Vyakula ambavyo unatakiwa uanze kuviepuka kuanzia sasa, kama lengo lako ni kupunguza mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini, kama lengo lako ni kubadilisha muonekano wa mwili wako, kama lengo lako ni kupata namba 6, kupata namba 8, kuchonga mwili wa juu uwe mdogo, basi hakikisha kuanzia leo hivi ni vyakula ambavyo unaanza kuviepuka. Kwa mwili wa juu ni una mafuta mengi, halafu mwili wa chini ni mdogo. Unapopunguza mafuta mwilini, haijalishi unapunguza sehemu gani ya mafuta, mikono minene, unataka kupunguza tumbo, unataka kupunguza mgongo, yani haijalishi unataka kupunguza wapi. Kitu unachotakiwa kuzingatia ni chakula na mazoezi. Full stop. Kwanza kabisa unatakiwa kuepuka vyakula vifuatavyo. Vyakula vyenye nishati lishe kubwa. Mfano wa vyakula vyenye nishati lishe kubwa ni vyakula vyote vilivyokaangwa. Iwe ni samaki, awe ni kuku, iwe ni mihogo, ziwe ni chips, iwe ni maandazi, yani kikisha pitishwa kwenye mafuta mengi, achana nacho kama lengo lako ni kupunguza mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini. Haijalishi ni sehemu gani ya mwili unataka kupunguza. Kama chakula kimetengenezwa kwa nafaka iliyokobolewa, namaanisha kwamba kama ugali wako sembe, kama wali wako ni mchele ule mweupe, kama maandazi yako ngano yake ni nyeupe, yani imekobolewa, kama chapati zako, kama mikate yako na sambusa na vitu vyote vinavyopikwa kwa ngano zimekobolewa, viache. Kwa nafaka zote unazozifahamu ikisha kobolewa, inamaanisha kwamba imetolewa virutubisho vya msingi sana ambavyo wewe unavihitaji. Sukari. Epuka matumizi ya sukari kupita kiasi. Hivi unajua unapotumia sukari kwa wingi, unakuwa unaongeza calories nyingi mwilini ambazo hazina manufaa sana, yani hazikusaidii, zaidi vinakupelekea mwili wako unazidi kuongezeka. Tunapozungumzia sukari, simaanishi kwamba kulamba tu sukari. Matumizi ya vinywaji vyote vilivyoongezewa sukari, iwe ni soda, iwe ni juisi za kutengeneza nyumbani, lakini zimeongezewa sukari. Matumizi yoyote ya vinywaji ambavyo vimeongezewa sukari nyingi sio salama. Matumizi ya vyakula vyenye sukari nyingi, hizo keki, vitu vyote ambavyo unavifahamu wewe vinatengenezwa kwa sukari nyingi, ice creams, nini, hivyo vyote viweke pembeni. Makundi yote yenye sukari iliyozidi au kupitiliza nyingi na ambayo haujui hata ni kiasi gani, lakini ni kitu kitamu, weka pembeni.